Rafiki yangu wewe.
Ngoma ya kisiasa imepenya hadi katikati mwa madai ya uporaji wa mabilioni ya fedha zilizotengewa shughuli za kupambana na janga la korona. Tetesi za vifaa vya afya kununuliwa na shirika la KEMSA kwa bei ghali ili kuwafaidi wafanyabiashara wachache walio na ushawishi mkubwa serikalini imeteka anga kwa majuma kadhaa sasa. Ruto akilizamia swala la taarifa ya chama cha ODM kuhusiana na sakata ya COVID-19.
Hata wale ambao wamekuwa wakikejeli kanisa leo wamepatwa na kigugumizi, wanatapatapa, wamepatikana wameiba kwenye watu ni wagonjwa na kwenye makaburi.
Ruto akidai kinara wa ODM Raila Odinga amepoteza ramani katika vita dhidi ya uporaji wa mali ya umma.
Walikuwa wanatueleza watu wachukue political responsibility, wengine wajiuzulu, lakini leo kwa sababu ni wao wanasema hapana, wacha kwanza tufanye hesabu, wacha kwanza tufanye audit tuone.
Chama cha ODM kimesisitiza uchunguzi wa kina ufanyike kubaini mbivu na mbichi na kudai kuna taarifa za kupotosha umma kuhusiana na zabuni zilizotolewa na KEMSA.
This is not to exonerate anyone who will be implicated in any corruption if they are found to have been involved in any corruption at KEMSA. But blanket condemnation is what we would like to discourage.
Kampuni ya Megascope imedaiwa kuhusika katika sakata ya vifaa vya kukabiliana na COVID-19, mmiliki wake Richard Ngatia akikanusha madai hayo.
We must have our facts right, because the moment you mention a company in any corruption doings or corruption deals, then that is termed as collateral damage and very difficult for any company to again restore their image.
Madai sawa yakimkabili naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe.
They've tried to really link me with this thing, just the same way they've been trying to link the people around the president and around the handshake, so that they can pull them down to be in the same pit as they are.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.